Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa kipindi hiki cha Sema na Citizen, tukiwa katika makala ya mwisho ambapo tunazidi tu kuangalia mambo tofauti tofauti ambayo yanaathiri taifa hili letu la Kenya. Na leo hii katika jimbo la Nakuru tutaweza tu kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa, hasa vijana, aweze kutuambia mtakabali wao kuhusiana na swala nzima la mambo ya taifa yanavyozidi kuendeshwa. Na moja kwa moja tunajiunga na baadhi ya wale walio hapa. Wewe kama kijana, pengine tuambie, tunajua kwamba mwelekeo ambao serikali au taifa hili la Kenya inaelekea inafinya sana hasa vijana, isiwe mambo ya biashara, ukosefu wa ajira, ukawa na pia mambo tofauti tofauti. Unafikiria ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba tumeweza kurudi katika gurudumu linalostahili?
Mimi kwa majina naitwa John Kiritu. Mimi ni kijana katika hii Nakuru County. Mimi nitasema hivi, serikali yetu haijaangalia vijana vile inavyofaa hata kidogo, kwa sababu ukiangalia vile economy inakaa ya nchi yetu ni kuonyeshana ya kwamba vijana ile mahali ambapo wamefinyiwa wazazi, wakati wanatoka shule wanakuwa wamefilisishwa, wazazi wao wameisha. So wakati yule kijana anakuja kutafuta ajira haipati mahali popote, kwa sababu serikali haicreate opportunities za vijana wale ndio waweze kupata kazi. Tulidhania wakati wameleta hii maneno ya counties, tuko na county government, watakuja waweze kufufua kama ni mafactories. Sisi tunajipata ya kwamba ile kitu serikali inafanya ni rotation inafanya ya wale wafanyakazi ambao ni wazee. Kama mtu alikuwa anafanya kazi mahali pengine na ako na biashara zake, huyo ndiye anachukuliwa na serikali either ya county ama ya national aweze kuongoza pale. Vijana wetu wao wanabaki bila ajira. Wakifika ni kufanya biashara, ndio hiyo wamewekewa vikwazo mingi sana na serikali. Hawana hata kuweka meal tatu kwa siku ama mbili imekosekana. So unapata ya kwamba serikali inaendelea kufinyilia vijana hapa kwa shule, watoke nje watafute kazi hakuna, waingie biashara, wanaambiwa wajiajiri, ndio hiyo hakuna kitu inafanya. Saa hii wanalia mahali pote unaenda, hata kwenye nimetoka saa hii nawaambia sasa hapa kwa hii duka bwana hakuna kazi, tutapunguza ni wanne warudi wawili. Wanasema sisi utatufukuza wewe ndiye boss, twende wapi? So tunasema ya kwamba serikali yetu iangalie kimfuko ya mwananchi imeisha.
Asante sana. Pia tutaweza tu kujiunga na mmoja kwa wakazi wa jimbo la Nakuru, pengine tu ukianza tu kwa kujitaja, tuambie unafikiria ni wapi tumekosea kama taifa, hasa tumeona kwamba si ukosefu wa ajira, si ukosefu wa usalama, mambo tofauti tofauti yanayozidi kuathiri taifa letu, ni vipi tumekosea?
Kwa majina naitwa Samuel Wahome. Kwangu, to be very brief, ni requirements. Vijana requirements ndivyo wapate kazi zinakuwa too high, na kazi yenyewe kupata, tuseme mi ni kijana nimefika mahali fulani kwa
Hebu tu pengine tuambie, kuna mambo tofauti tofauti yanayoathiri taifa, tusiwe mambo ya si ukosefu wa ajira peke yake, kuna mambo kaa pengine ufisadi. Unafikiria shida iko wapi? Na wewe kaa kijana, ni lipi unaweza fikiria lifanywe ili kuweza kurekebisha hayo yote?
Okay, mambo na kama ufisadi, there are those bodies that fight corruption. They are taking too long. Ndio mtu maybe wewe umetajwa uko na corruption, unakaa kesi yako inakaa maybe 1 year, 2 years, mpaka wengine tumeona wakiwa wanaenda to elective seats bado wako kwa corruption, so they are not being grilled in the right manner. Kwa hivyo mi ningesema those bodies that fight corruption and the rest zikuwe very much strict, kama ni time limits zipate kuangaliwa.
Kwa maoni tu ya mwisho kwa niseme kwamba mkazi ambaye ni kijana pia, tuambie taifa limeweza kuathirika pakubwa, lipi lifanywe kawe kaa kijana?
Sasa mimi nilikuwa nakwambia, nilikuwa nasema rais na Matiang'i na deputy na prime minister former, sisi tunataka kuambia maneno si mzuri. Hii Kenya watu wameathirika, vijana hawana kazi, hakuna kitu kinaendelea. Hata watu wanaendelea kupigana huko Matungu kila mahali ni kwa sababu hakuna ukosefu wa kazi, na ndio unaona watu wamekuwa manipulated, ndio wameingishwa katika itikadi kali. So tulikuwa tunasema saa hii kama wataona vizuri itakuwa devolution kali sana hapa Kenya, ambao kila mtu atafanya vitu venye anataka kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Hiyo ndio tunasema, na next time tunataka kusema hata hiyo katiba sasa si ya muhimu kwa mwananchi, kwa sababu ukiangalia sasa wananchi huko juu wanakula vizuri, wao huko chini hawajui nini watu wanafanya. Sasa revolution inaanza kwa sababu sasa Wakenya wameamua, wamechoka kuiba, ndio wanaiba mingi kushinda kufanyia kazi.
Pengine tu vilivyosikia hao tu ni baadhi ya vijana wanaotoka katika jimbo hili la Nakuru wakiweza kutupa msimamo wao kuhusiana na masuala tofauti tofauti yanayoathiri taifa letu la Kenya. Na pengine tu nikupeleke studioni ambapo Nimrod Taabu pia ataweza kulivalia junga swala hili na kuweza kukamilisha kipindi hiki cha mwisho. Kwako Nimrod.
Naam, Ivan Sasiba, asante sana mtazamaji. Tunaendelea na mada yetu ya leo. Nafikiri nimtambulishe mgeni wetu mwingine ameingia studioni, Bwana Robert Ochola ni afisa mkuu mtendaji wa Street Radio. Atakuwa anawasilisha sauti ya kijana kutoka maeneo ya mtaani kabisa. Karibu sana katika studio yetu. Tulikuwa tunajadili mengi tu, lakini kabla nikupe nafasi, nafikiri Alex ulikuwa unazungumzia mabadiliko ambayo yanahitajika. Nafikiri kila mmoja pia apate nafasi kuzungumzia yale mabadiliko muhimu tu kwa kifupi tu. Ikiwa tumeharibu uchumi wa nchi, tumewapa wengine fursa ya kufanya biashara rahisi kushinda sisi, tunaelekea wapi kama taifa,
Nilikuwa naeleza ya kwamba there are three things that are essential that government should do to enable business thrive, especially for young people.
ambao kama ungekuwa kiongozi ungefanya?
Yes. Number one is government policy.
Kwa nini tukuamini?
Kwa sababu I have the passion to create a change.
Haya, zungumzia hizi sera zinazobadilisha.
Now, government policy. Tumeona kwa gazeti leo, serikali inataka kupiga marufuku uingizaji wa spare parts ambazo ni second hand. Now, there is no factory that you have created that is going to manufacture those spare parts that now you are telling us stop importing the used spare parts because now we have a factory already.
Tutakuwa na mpya. Kwa hivyo hizi mpya zitakuwa bado zinatoka nje
Yes. So what we are going to do is that we are going to increase theft of vehicles. Kwa maana not everyone is able to buy a new spare parts. And the used spare parts were being have a market already. You have destroyed that market. What will happen? Wizi utaongezeka. So that's why I'm saying government policy is very important in terms of enabling, creating an environment for business.
kwa vijana.
Number two, taxation.
Naam.
Wakati huu tuna import eggs, mayai, Nimrod. Mayai kutoka nchi jirani ya Uganda.
Kutoka nchi jirani ya Uganda
And let me say that for the first time in history, Uganda, we have imported more goods from Uganda than we have exported.
wakati wa uongozi huu wa Jubilee,
First time, yes. Uongozi wa Jubilee. Why? Because tulienda tukaongeza taxation on feeds za chakula cha kuku.
za chakula cha kuku
So the cost of production ya mayai imeenda juu. The cost of production ya mayai ya Uganda iko chini. So the market now prefers to import eggs from Uganda. That is why I said taxation, government policy.
inaumiza pia wananchi.
Number three, financing.
Kwa kumaliza, naam.
Nikimaliza financing. Iko rafiki yangu mmoja ambaye ameregister biashara nchi ya Japan. Now nchi ya Japan, he's getting parts, he's importing parts from Japan, getting financing at 3%. Nimrod, ukianzisha biashara wewe ukienda pale Chase, SBM Bank ama uende pale KCB, na ni biashara ya mtu mdogo, unapewa 13%.
Na ni biashara ya mtu mdogo, benki ya mtu mdogo
Yeye amepewa 3%. Can you compete with that person?
ni vigumu.
That is why I'm saying now government, last week tuliona minister wa finance Rotich akisema ameissue Eurobond, amepewa 900 billion, amechukua 200 billion. I commend him for that. But let him now come back to the local economy. Ile domestic borrowing ambayo ana issue every month, there is a new bond that is being issued. If he issues a bond of 50 billion, let him pick the 50 billion. Asiwe na tamaa ya kuchukua 55, because the 5 billion he is denying the common wananchi hiyo pesa access to finance.
Inakuwa gharama kubwa bila shaka.
Yes.
Robert, vijana wanasemaje mtaani kuhusu hali ilivyo hapa nchini kwa hivi sasa, ikiwa hakuna ajira, ikiwa uchumi hauwasaidii, na vile vile ikiwa serikali inaendelea kuwagandamiza katika aidha kufungua biashara au hata kuendeleza zile biashara wamekuwa nazo?
Nimrod, kwanza ndaanza na kuongelea hii mambo ya mauaji ile inaendelea huko Matungu.
Naam.
Naomba serikali ipate suluhisho very soon.
La kusikitisha ni kwamba magenge mengi huwa yamehusisha vijana. Je, ni kutokana na ukosefu wa ajira?
Vijana ni vijana ndo wanatumika vibaya na wanasiasa, na ni very sad ukiona mtoto wa miaka 6 7 anauliwa, mtoto hata pengine bado hajahitimu kupata huduma namba, lakini hiyo ni maisha imekatwa, unaona, na ni mbaya sana. Alafu ni mbaya zaidi ukiona the main suspects wale wanashikwa ni vijana, alafu watu wanawachochea ni wanasiasa.
Ni vijana.
Very very sad. Tukikuja ingine ni hapa hapa Nairobi, tukiangalia eneo za Kiamaiko, vijana wanapigana kwa msingi ya kidini.
Wakati huu hatuhitaji vita kama hizo. So si tunahimiza kila mtu including hata we Nimrod, tuende tuonge na vijana, tuache hiyo. Hii ni the holy month. Vijana Waislamu wanafaa kuwa wametulia, vijana wa Kristo wanafaa kuwa wanawasaidia ndugu zao vijana Waislamu kufunga. So hapo ni vitu zinafanyika zile hazifai kufanyika sahi. Na ukiangalia sana ni vijana ndo wanapigana, vijana ndo wanatumika vibaya, na yote ni juu ya kukaa bila kupata ajira za kazi na vitu kama hizo.
Naam, Waziri Margaret Kobia amesema kwamba Jubilee ama serikali hii anaitumikia kwamba wameweza kutengeza ajira nafikiri 800,000 hivi. Je, kwa mtazamo wako ni kweli ama si kweli?
Wapi? Nipatie tu watu wawili watatu wale wametengenezwa ajira, ndampigia makofi, ndamwambia very well played. Wapi? Wale vijana wote mimi najua, na trust me Nimrod, nikikwambia mimi natembea gai Nairobi, hakuna kona sijui, hakuna mtaa singi. The same same vijana wale walikuwa hawana ajira za kazi 5 years ago, ndio same same sahi pia bado wana ajira za kazi, hawana kazi. Sasa sijui hizo kazi 800,000 ni akina nani wamepata. Unaona, pengine kama ameajiri watu kona zingine kama ni Mandera ama Lamu, area mbili za Kenya zile sijaifika. Maybe huko, but wale mimi najua, hata nimetoka Western weekend nimeingia jana, vijana ni same same situation kama ilikuwa Nairobi. Hakuna kazi, vijana tu ni kulewa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiwauliza wanakuambia sasa tufanye nini ingine, si tupoteze wakati tukikunywa tujaribu kusahau shida zile tuko nazo.